Content creation ni AI ambayo inatengeneza content za wakati ujao, yani ambazo mwenyewe bado hujazitengeneza, lakini inakutengenezea kama vile wewe ndio umetengeneza, a generative AI. Umeona eh? Kwa hiyo zinakuwa ni artificial intelligence ambazo au ni robots ambazo zina uwezo wa kugenerate vitu baadaye kabla havijatengenezwa na wahusika, yani vina uwezo wa kwenda mbele ya. Sasa hizi ndo zinazoitwa generative AI na application. Anasema watawekeza, ingawa wao watafocus katika zile startups za kwenye blockchain, bado watapanua wigo na kufadhili na kuwekeza katika hizo generative AIs applications zake na masuala ya mauzo, kwa mfano masoko ya mtandaoni. Unaona, fintech ni masuala ya financial technology. Unaona haya masuala ya M-Pesa, Tigo Pesa, PayPal, malipo haya, yani masuala yote yanayowezesha uwekezaji, yanayowezesha malipo, yanayohusiana na masuala ya finance, lakini teknolojia ya masuala ya finance, yote hayo yanaitwa fintech. Umeona masuala ya e-commerce, majukwaa haya ya kuuza na kununua vitu mitandaoni, marketplace, maeneo ya masoko, social networks, maeneo networks hizi za kijamii. Umeona? Sasa anazungumzia sema hayo yote ni maeneo ambayo kama mtu ana ideas, anawaza kuanzisha biashara katika hayo maeneo, tutamsapoti, tutasapoti hizo startups katika hayo maeneo. Eneo la pili analolizungumza kwamba linatutofautisha kidogo na ecosystem za crypto zingine ni hili. Anasema second, Pi Network Ventures investment processes, Pi Network Ventures investment processes are intended to mirror the practices of traditional Silicon Valley venture capital firms with respect to sourcing, selection, vetting process, and more, designed to identify and support high impact and disruptive startups and businesses. Kimsingi, anasema tofauti na ecosystem za cryptocurrency zingine, sisi utofauti wetu wa pili utakuwa hapa. Hizi startups tutakazozifadhili tutatumia ule mfumo unaojulikana katika traditional Silicon Valley katika kuwatafuta, kuwaveti, kwa maana ya kuwachunguza, kuwa scrutinize, yani kuwachunguza mpaka tujiridhishe kwamba huyu ndio tunampokea, na kuanza naye ule mchakato wa kumsapoti aanze mpaka atakapokuwa biashara iliyoimarika au kampuni iliyoimarika. Sasa ukitaka kuelewa huu mchakato vizuri, inabidi kuelewa hiyo Silicon Valley venture capital jinsi wanavyofanya kawaida. Ndugu zangu, hii haina tofauti na ile ambayo sisi katika masuala ya finance tunaita angel financing. Angel financing imekaa hivi. Kwa mfano, mmeona wakati fulani kwa Watanzania sasa, mmeona wakati fulani Mo Dewji, nafikiri ni Mo Dewji, na kulikuwa na watu wengine kadhaa walikuwa wanatangaza kushindanisha mawazo kwamba mtu atakayekuja na wazo zuri zaidi la kibiashara akashinda tutampa dola kadhaa au milioni kadhaa kwenda kuanzisha hiyo kampuni. Angel financing iko hivi, kuna kuwepo na watu ambao wameshaanzisha makampuni yao makubwa, wana hela zao, wana biashara, mabiashara yao makubwa. Sasa wanataka kuzirudisha kwa jamii, lakini wanazirudishaje zile faida kubwa kubwa walizonazo? Anatenga, anaanzia ka foundation fulani labda ya milioni kadhaa, labda bilioni 5, 10, ngapi, anaziweka kwenye foundation. Alafu anatangaza wale watu wenye startups, anaandaa business plan yake inayoonyesha wazo lake, anahitaji kusapotiwa wapi na wapi ili aweze kulianza, au hata ameshalianza lakini ili aweze kupanua. Alafu anaonyesha huyu atakaye ni sapoti Atapata faida hii. Si tu kwamba anakupa kama anakugawia bure, hapana. Unaonyesha labda utampa shares kiasi kadhaa kwenye hiyo kampuni yako, au labda utampa benefits zipi akikusupport. Kwa unaonyesha profitability ya hiyo idea, unaonyesha jinsi hiyo idea inaweza ikacapture soko kiasi gani, na unaonyesha potential ya hiyo idea yako. And then ukimaliza unaandaa, unaiandika hiyo sasa in a paper kama presentation. Alafu kuna kuwepo na hao watu ambao tayari wana nia hiyo ya kusupport, unawapelekea hizo. Kwa anaangalia labda hizo startups labda ziko 10, ziko 20, kama tu mfano mzuri ni ule ambao waliutangaza wakati fulani kushindanisha mawazo. Anaziangalia. Kwa akishaangalia anasema okay, yuko interested labda haya masuala ya applications za masuala ya usafiri kwa mfano, labda anaangalia hii, anaangalia hii, anasema okay, hii inahitaji milioni labda milioni 50, na milioni 50 ndani ya miaka miwili mitatu itakuwa imeshaanza kuingiza faida kiasi hiki, na mimi nitakachokipata bashia hizi. Anamwana wekeza hizo milioni 50 kwenye kampuni yako, like an angel financing. Lakini sasa sehemu mojawapo huwa si tu pesa peke yake, ni pamoja na uzoefu, kwamba unaweza ukamshirikisha kwenye masuala ya management ili akupe uzoefu wake. Sasa ile actually ile Silicon Valley kule California ndicho wanachokifanya. Lile ni eneo maalum kabisa, ni kama vile naita business incubation. Masuala ya malezi ya kibiashara yanafanyikaga pale kwenye Silicon Valley. Ni eneo maalum la kiteknolojia. In fact, teknolojia nyingi sana Marekani, makampuni makubwa Marekani yaliyo spring forth Marekani, mengi yamepitia pale Silicon Valley, yamelelewa na wale wataalamu wa teknolojia pale Silicon Valley. Kwa mfumo huu mnaenda una present idea yako, jinsi ilivyo potential, jinsi inavyoweza kucapture soko, inavyoweza kuwa biashara kubwa. Wakiipenda wanaanza kukusupport kwanza kifedha, lakini pili kiutaalamu, ushauri, kwa uzoefu na kusimamiwa, kulelewa, kuwa mentored mpaka ikue. Sasa ule mfumo ule unaotumika Silicon Valley pale ndio huu Dr. Nicholas anasema ndio watakaoutumia kwenye huu mfuko wa Pi Network Ventures, ndio ule mfumo ndio watautumia. Na anasema ule mfumo hautumiki kwenye hizi ecosystem za crypto zingine. Anasema sisi tutautumia huo mfumo. Na ndugu zangu, mnamjua Dr. Nicholas kwenye Silicon Valley, yeye ni mmoja wa hao wataalamu ambao wamekuwa wakilea makampuni mengi sana pale kwenye Silicon Valley. Kwa anaposema atautumia ule mfumo, ni mfumo ambao anaujua vizuri na atautumia sasa huku ndani ya ecosystem ya Pi kuhakikisha analea makampuni, analea startups ambazo zitatengeneza huduma na bidhaa, zitahudumia soko hili ambalo liko tayari kuhudumiwa, ecosystem ya Pi, na atazilea hizo bidhaa, hizo huduma, hizo biashara na hizo kampuni zikue kwa kutumia hii Pi Foundation. Ndugu zangu, ndio maana kwa kuyatazama haya yote na huu mchakato wote anaouelezea Dr. Nicholas, nilipoutazama nikasema this guy is very serious. Huyu mtu analea huu mradi kama vile kuku anavyowatamia yale mayai yake mpaka ayaangue, anawatamia vifaranga mpaka vikue. Yaani Dr. Nicholas anaulea huu mradi kwa wivu mkubwa sana. Imagine ameanzisha ecosystem, ametupa purchasing power kwa maana ya kutupa Pi, tumezichimba tunazo mifukoni. Sasa anataka kutengeneza watoa huduma na wauza bidhaa kwa kuanzisha startups, na anazisimamia, anazilea ili zije zihudumie ecosystem. Huyu ni mtu yuko serious na hataki kuuacha huu mradi upotee. Hicho ndicho ninachokiona. Sasa nataka niende kwenye subtitle nyingine anakosema how investments will work, na hapa ndipo ambapo nataka niwekeze muda kidogo kujadili. Sasa nitasoma alafu baadaye nitarejea kujadili hiki kipengele kwa sababu nimeona kimeleta maswali kidogo kwa kwa ndugu zangu waliochambua kidogo au waliokuwa wanajaribu kuelezea hili tangazo. Nitarejelea hapa, nitasoma, nitafafanua, alafu nitarudi kutoa sasa maoni yangu. Nitasoma, anasema how investments will work. Ni kwa jinsi gani huu uwekezaji utafanya kazi. Yaani anajaribu kufafanua, kuonyesha huu uwekezaji wa Pi Network Venture kwenye hizi startups utafanyaje kazi? Yaani watawekezaje kwenye hizo startups? Anasema hivi, while the investment will generally be denominated in US dollar terms, while the investment will generally be denominated in US dollar terms, Pi Network Venture will seek to make the majority of its investment directly in the form of Pi. Ndugu zangu, ninyi ambao mlikuwa mnaamini au mnadhani Dr. Nicholas anaenda kugawa, maana kuna mtu mmoja alinitumia ujumbe akaniambia, Dr. Nicholas atatoa wapi mabilioni yote haya ya kuwagawia watu? Mlikuwa mnajua Dr. Nicholas anaenda kuchukua US dollars na kuwagawia hizo startups. Hapana, sikiliza hii sentensi. Anasema while the investment will generally be denominated in US dollar terms, ingawa uwekezaji kiujumla utathaminiwa kwa dola, yani kwa mfano tunawekeza kwenye startup hii, tutawekeza viwango vinavyothaminiwa katika dola. Ndicho anachokisema. Anasema ingawa uwekezaji utafanyika kwa viwango vinavyothaminiwa katika dola, Pi Network Venture itajitahidi kufanya sehemu kubwa ya uwekezaji wake directly, moja kwa moja kwa njia ya Pi. Unaona maana yake anachokisema? Ndugu zangu, zile ulizosikia kwamba Pi Network Venture inaenda kuwekeza milioni 100 katika hizi startups, haiendi kuweka dola, yani dola moja ya Marekani, dola mbili, eti dola milioni 100. Hapana, anasema sehemu kubwa ya uwekezaji utafanyika in terms of Pi, ila hizo Pi ambazo zitatumika kufadhili hizo startups zitathaminishwa katika dola. Zitathaminishwa katika dola. Ila sio dola ndio wanapewa, hawatapewa dola za Marekani, watapewa Pi. Yaani huo msaada, huo uwekezaji utathaminishwa in terms of dollars, lakini watapewa Pi. Kama kuna mtu alikuwa anakimbilia kupata huu ufadhili kwa sababu alijua atapewa dola 10,000, dola 100,000, my friend, hapana, utapewa Pi. Utapewa Pi. Anaendelea anasema namna hii. This means that, hii inamaanisha kwamba companies who join the ecosystem will be incentivized in the very currency they are helping to strengthen and grow. Hii inamaanisha kwamba haya makampuni yatakayojiunga na ecosystem, ama kwa kuanzishwa au ambayo tayari yapo lakini yanajiunga kwenye ecosystem, yatakuwa incentivized, yatapewa ruzuku. Yatapewa ruzuku kwa njia ya fedha ile ile ambayo wanajaribu kuipromote, wanajaribu kuiimarisha. Umeona? Fedha yenyewe ni Pi. Yaani watapewa ruzuku katika Pi ambayo ndio wanaojaribu kuipromote. Ni hivi ndugu zangu, umeajiriwa kwenye kampuni ya Toyota. Huwezi kuendesha gari, huwezi kuendesha gari, niseme gari gani? Ya Nissan. Si ndio? Umeajiriwa kwenye kampuni ya Toyota. Unahitaji kupewa gari ya usafiri, unaendesha Toyota.
Huwezi kuja mimi kunishawishi wewe unafanya kazi kwenye kampuni ya bima hii hapa, alafu wewe unafanya kazi kwenye kampuni ya bima hii hapa, alafu wewe gari yako, nyumba yako unalipia bima kampuni nyingine. Unafanya kazi kwenye kampuni ya Vodacom, lakini wewe mtandao unaotumia kuwasiliana ni Tigo. Hapana. Ni hivi, tunajaribu kupromote matumizi ya Pi. Kwa hiyo hata wewe tunayekufadhili tunakufadhili kwa kutumia Pi, ili kwa njia ya kukufadhili kwa kutumia Pi tuipromote Pi. Ndio sentensi hii anayoisema hapa. Alright? Bila shaka ndugu zangu unazidi kufunguka ufahamu. Kwa zile dola milioni 100 ulizozisikia kwamba Pi Core Team wanaenda kuzitumia kufadhili startups, sio dola za Marekani, ni kwamba zile Pi wanazithaminisha in terms of dollar. Kwa hiyo wanachukua Pi zenye thamani ya dola 100 ndo wanazitumia sasa kufadhili hizo startups. Wenyewe ndo wameandika hapa, sio mimi. Okay. Note that, zingatia kwamba Pi Network Ventures investments are intended to provide both capital and strategic value of a broader time frame to those believed to be the best position to create value in the world and help provide additional ways to use Pi worldwide. Anasema zingatia kwamba uwekezaji huu wa Pi Network Venture umekusudiwa kutoa usaidizi wa kimtaji na kimkakati. Haya ni maneno muhimu sana, zingatia. Kutoa usaidizi au ufadhili wa kimtaji na kimkakati kwa kipindi kirefu, sio mara moja. Sio kwamba unaenda pale unapewa pap, bwana tunakupa milioni 10, dola milioni 10, tunakupa pesa zenye thamani ya dola milioni 10, tumeachana. Hapana. Ni kama unabaki pale kama mtoto wao wakulelee. Kwa hiyo kama ni milioni 10 umekubalika, utapewa milioni 10, hupewi zote mara moja. Leo unaweza ukapewa milioni 1,000, ukifika phase fulani unapewa labda milioni 1, ukifikia phase nyingine mpaka zitimie zile milioni 10 ambazo umekuwa allocated. Ndio maana akasema kwa kipindi fulani cha muda, kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo unakuwa kama vile ni mtoto anayelelewa, unapewa kwa awamu, kwa awamu, kwa awamu. Alafu msaada unaopewa, support unayopewa wewe startup, sio tu ya mtaji peke yake, unapewa support ya kimtaji na support ya kimkakati. Sasa support ya kimkakati ni ipi? Namba 1 ni ushauri. Ushauri. Yaani unaenda pale na idea yako, umeiandaa, umeitengeneza, unataka support ya huu mfuko. Wanakwambia okay, wanakufanyia vetting, ukipitishwa ukakubalika kwamba wewe ni mmoja wa wale ambao watapata support yao, unakuwa allocated. Labda utapata support ya dola 50,000 au dola 100,000. Na hizo utaambiwa unapewa in terms of Pi. Ni dola 100,000 lakini in terms of Pi. Sasa hizo zinagawanywa. Katika hizo dola 100,000 utakazopewa, labda dola 10,000 utapewa kama ushauri. Umeelewa? Utapewa dola 10,000 kama ushauri. Technical assistance, msaada wa kitaalamu. Msaada wa kitaalamu. Hayo yote ni ndani ya ile dola 100,000. Mentorship, incubation. Hayo yote ndani ya 100,000. Resources, unaweza ukapewa resources. Ukaambiwa labda tunakupa kizimba, tunakupa eneo hili, au tunakupa potential ya kupata soko, kupata watumiaji wa huduma. Labda ungetumia matangazo ya dola 20,000. Ungetumia matangazo ya dola 20,000 kupata soko, si ndio? Lakini sisi tunakupa soko hilo, sisi tunafadhili hilo soko la dola 20,000. Kwa hiyo tumekupa tayari soko ambalo ungelipata kwa matangazo ya dola 20,000. Kwa unajumlishiwa yote, unajikuta ile 100,000, dola 100,000 umeshapewa. Sasa unajikuta mtaji ambayo unahitaji kupewa in terms of fedha sasa labda ni dola 30,000. Katika ile dola 100,000 ambayo utakabidhiwa ni dola 30,000. Na hiyo dola 30,000 utapewa labda kwa ajili ya kununua vifaa, labda kwa ajili ya kununua vitu kadha wa kadha wa kadha. Sasa hayo utapewa sio in terms of United States dollars, utapewa in terms of Pi. Umeona huu mkakati wa Pi Core Team? Kwa hiyo unakuta hii startup imewezeshwa, lakini imewezeshwa kwa vipengele vipengele, tena kwa kipindi cha muda kikilelewa na kwa kusimamiwa mpaka kitakaposimama, mpaka kinapewa na soko, kinapewa na users watakaotumia, yani watakao wananunua bidhaa au huduma kwa kutumia Pi. Sasa ndugu zangu, ili niweze kueleweka vizuri hapa kwenye kipengele, kwa sababu nimesema nitasoma alafu nitarudi kutafsiri. Ili niweze kueleweka vizuri, nataka nitoe mfano mrahisi tu kwenye kipengele hiki. Nitoe mfano mrahisi tu, how investment will work. Kwa mfano, wewe unataka kutengeneza bidhaa au kutengeneza huduma fulani ambayo utakuja kuiuza kwa pioneers kwenye ecosystem. Sasa basi, unahitaji support ya core team kwa ajili ya hiyo startup yako ianze, ikue, iweze kuhudumia ecosystem. Unaandaa project yako vizuri, unaandaa business plan ya hiyo project vizuri inayoonyesha mahitaji hatua kwa hatua, requirements zake. Katika requirements zile pengine kuna tools, kuna vitu, resources utazihitaji ambazo inabidi ziwe acquired kabisa kutoka dukani. Labda utahitaji vifaa vya labda kama makompyuta, utahitaji vifaa vya aina hiyo. Halafu baada ya hapo utahitaji kutengeneza programs zitakazo run katika labda Pi browser. Sasa kwa mfano blockchain ya Pi. Okay, application hizo. And then utaenda hatua kwa hatua, baadaye utaanza kuuza huduma fulani. Sasa tuseme wewe ni startup ambayo unataka kuuza huduma, sio bidhaa, kuuza huduma. Okay? Basi kwa hiyo kuanzia hatua ya kwanza mpaka utakapokuja kulaunch hiyo application yako, unaweza ukahitaji resources ambazo zinagharimu dola za Marekani $20,000. Okay? Inagharimu dola za Marekani labda 20,000. Sasa baada ya hapo utahitaji kufanya consultation, technical consultation, ushauri wa kitaalamu. Yaani maana yake utahitaji kuconsult, labda kuajiri mtaalamu wa masuala hayo ya IT, wa kukusaidia hapa na hapa na hapa au kukusimamia hivyo, ambayo hiyo gharama za consultation inaweza ikakugharimu labda dola 30,000. Kwa hiyo jumla itakuwa dola 50,000. Unaziorodhesha, probably inafika jumla 80,000. Okay? Ninachokiona mimi, kwa sababu Pi Core Team wamesema huu msaada ingawa watauthaminisha kwenye USDs, lakini kwa kiasi kikubwa watajitahidi kuutoa kwa in terms of Pi. Sasa swali la, I mean, hoja yangu au huu mfano unaojaribu kuujenga ni kukuonyesha namna watakavyokusaidia. Ikiwa unahitaji kununua baadhi ya equipment ambazo zinagharimu dola 20,000, Ninachokiona mimi Pi Core Team watakachokifanya, watakulink au watakuconnect na a partner company ambayo sasa hivi tunapoongea tayari wanao hao mapartners wanaouza hizo equipment unazozitaka wewe. Tunaenda pamoja, eh? Watakuconnect, watakulink na a partner company ambao hizo resources unazozitaka wewe kwa ajili ya hiyo startup yako unaweza kwenda kuzinunua kwao. Na kwa sababu Pi Core Team wameshaongea na wale nao ni sehemu ya strategic partners kwenye ecosystem ya Pi, watakuuzia kwa Pi, hawatakuuzia kwa USD. Kwa sababu unaweza ukasema, sasa mimi Pi Core Team wanataka ili kunisupport huu mradi inabidi wanipe dola ili nikanunue vifaa. Wao watakuwezesha kununua hivyo vifaa hivyo hivyo vyote unavyovitaka vya dola 20,000 au 30,000, lakini utavinunua kwenye strategic partners wao ambao wamekubali kuwauzia pioneers resources hizo kwa Pi. Si mpaka sasa hivi tunapoongea tayari wameshaongea na baadhi ya makampuni wako tayari kupokea Pi kutuuzia vitu. Kwa hiyo ninachokiona, huo ndo mtazamo wangu, lakini kwa sababu ya ile kauli yao ya kusema watatufadhili kwa kutumia Pi, sehemu kubwa ya ufadhili huu watakaotoa ni kwa kutumia Pi, sio kwa kutumia dola, kwamba tunawekewa madolari kwenye akaunti, madolari ya Kimarekani ujaziwe kwenye akaunti. We nani bwana? Wanakufadhili kwa kukupa Pi. Sasa wanachokifanya, watakulinki na partners wao ambao wako tayari kukuuzia hizo equipment kwa Pi, alafu wao wanakupa Pi sasa ambazo utaenda kuzitumia kununua hizo equipment. Kwa hiyo utaenda kununua kwa Pi kule. Utakapoenda kununua kwa Pi hizo resources, twende pamoja, najenga hoja hapa. Utaenda kununua zile resources kwa kutumia Pi, si ndio? Utazileta, utaanza kufanya kazi. Wale utakao wa consult, kumbuka wamesema watafanya kwa mfumo wa Silicon Valley. Silicon Valley, unapotaka kuanzisha kampuni au startup business, yani wewe unaenda pale huna kitu, unaenda mikono mitupu Silicon Valley pale, unaenda una idea tu kichwani, unapewa vifaa equipment, unapewa utaalamu, unapewa ushauri, unaanza kujenga kila kitu kuanzia chini mpaka ile prototype ile pilot project mpaka inakuwa kampuni kubwa. Ndio Silicon Valley, ndio tabia yao. Sasa ndicho Dr. Nicholas anachokisema, watatumia mfumo huo. Manake utaenda pale kwake na idea tu, atakupa Pi za kwenda kununua resources. Utakuja utaanza kutengeneza prototype yako. Unaitengeneza hiyo project yako. Utasema sasa hapa nahitaji mtaalam anisaidie eneo hii na hii. Dr. Nicholas anasema okay, tunakuprovide, tunakupatia huo utaalamu, hiyo consultation tukupatia sisi, utatulipa. Ila unawalipa kwa nini? Kwa Pi. Si wamekupa Pi? Si wamekupa Pi za dola 100,000 bwana? Ndio wamekusupport kwa Pi dola 100,000, ingawa hawakupi zote wakati mmoja. Kwa hiyo unalipia ile consultation wanayokupa, unailipia kwa Pi. Kwa hiyo unazidi kuwalipa tena Pi Core Team. Unawalipa ile Pi walizokupa, unawalipa. Wao wanakupa hiyo consultation. Wataalamu wanao. Si hata juzi hizi ya 100 dApps ambazo zinafanyiwa scrutinization huko, so walikuwa wanaambiwa rekebisheni hiki, rekebisheni hiki, na kama kuna consultation wanahitaji kuifanya watasaidiwa na MIT wa kwao wa Pi Core Team, na wanawalipa kwa Pi. Okay. Kwa utapewa consultation, utapewa hiyo mentorship, utasaidiwa mpaka ile prototype yako inakamilika, ile project yako inakamilika, kampuni yako inaanza kurun, inaanza kuuza huduma, inaanza kuuza huduma kwenye ecosystem. Inapoanza kuuza huduma kwenye ecosystem unalipwa. Sasa fikiri, hapa nilikuwa najenga hoja nifike hii point. Fikiri, umenunua resources kwa Pi kwa sababu wamekuwezesha ununue kwa Pi, si ndio? Wamekulink na makampuni mengine ukaenda kununua kwa Pi, sawa sawa, Ukafanya mradi mzima, ukafanya consultation, ukasimamiwa, ukapewa kila kitu kwa Pi. Umekamilisha, sasa umeanza kutoa huduma kwenye ecosystem. Wewe utataka kulipwa dola? Kwa sababu kila kitu umekitengeneza mpaka hapo kwa kutumia Pi. Kwa hiyo ina maana na wewe unapoenda kuuza sasa kwenye ecosystem, huhitaji dola, unahitaji kulipwa Pi. Sijui kama mnaiona hii scenario, huu mfano nilioujenga. Kwa njia hiyo Dr. Nicholas anakuwa ametengeneza a startup, ametengeneza kampuni ambayo inazalisha huduma na haihitaji malipo mengine yoyote isipokuwa inahitaji malipo ya Pi. Kwa nini? Kwa sababu production ya service imefanyika into the ecosystem. Ndio ile unakumbuka Kuongeza production into the ecosystem. Uzalishaji wa huduma umefanyika kwa kutumia Pi. Kwa hiyo hata mauzo ya huduma yatafanyika kwa kutumia Pi. Sasa fikiri kama startups hizo zimetengenezwa hizo startups 100, 500, 1000, makampuni 1000 ndani ya ecosystem, marketplaces, fintech, 1000, fintech labda mia kadhaa, marketplaces kadhaa, hizo AI, generative AIs kadhaa, zimetengenezwa nyingi, huduma startups nyingi nyingi everywhere, kila idara, kila kipengele hicho kilichozungumzwa hapo kina startups zake, makampuni yake yanayozalisha huduma na bidhaa na zinauza in terms of Pi. Hebu niambie kama ecosystem ya mradi wa Pi itahitaji dola? Haitahitaji dola. Kila kitu kitauzwa, kila huduma na kila bidhaa itauzwa kwa Pi. Restocking haihitaji restocking kwenye dola kwa sababu genesis yake imetumia Pi. Kwa hiyo kama genesis yake imetumia Pi, hata restocking yake itaendelea kutumia Pi. Ndio maana nikitazama hii vision ya Dr. Nicholas ni sawa na kumtengeneza mlaji halafu anamwezesha kumpa purchasing power ya Pi, alafu anakuja anamtengeneza mzalishaji, na huyu mzalishaji naye anazalisha kwa kutumia Pi. Kwa hiyo ina maana wakati huyu mzalishaji atakapokuwa anauza huduma au bidhaa anaziuza kwa Pi, yule mlaji naye anazinunua kwa Pi. Ametengeneza ecosystem yenye mzunguko wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani. Haya ni maono makubwa sana ndugu zangu. Hakuna namna mradi huu unaweza ukafeli. Hakuna namna. Kitu pekee ninachokiona kinaweza kutokea ni kwamba huu mchakato, kuna ndugu yangu alinitumia screenshot, sijajua ni nani aliuliza hili swali na sijui hata ni group gani, kwa sababu amenitumia inbox na bila shaka atakuwa ameitoa kwenye group mojawapo. Mimi niko kwenye magroup kama 24 na 24, mengine ya nje ya nchi, mengine ndani ya. Sidhani kama kuna mkoa, sijui, labda kuna mikoa kadhaa ambayo kuna magrupu ya Pi Simo, lakini mikoa karibu ngapi, zaidi ya 10 na kadhaa, 15 kuendelea, nimo kwenye magrupu mbalimbali. Zaidi ya 10 nimo kwenye magrupu mbalimbali. Sasa sijui ni group gani ndo ametoa hii screenshot, lakini ame screenshot afa akanitumia kwenye inbox yangu. Anauliza hivi huyo ndugu, anasema hivi, ikiwa hizi startups zitaanzia mwanzo, yani Dr. Nicholas ataanza kuzisponsor, kuziwezesha zianze kuzalisha huduma au bidhaa, alafu ndo zije tuuzie sisi kwenye ecosystem. Kama zinakusudiwa hizi ndo zije zisupport ecosystem, suala la kwenda open mainnet linaweza kuwa la hivi karibuni kweli? Mimi nimeona hili swali liko na logic. Hili swali alilouliza huyu ndugu, sijui ni nani, labda katika akinisikia atajitambua ni yeye, lakini au ninyi mliona hili swali kwenye magroup mtajua tu ni group fulani. Lakini kama kweli hili swali mkilitafakari vizuri, lina logic ndani yake. Lina logic ndani yake. Ndugu zangu, hata mimi nina mtazamo huo. Na mtazamo huu inawezekana conditions au mazingira yakiruhusu, tutakwenda open mainnet. Lakini uendaji wetu wa open mainnet sio ile full fledged kwa maana ya watoa huduma, wauza bidhaa ambao watakuwa wakihudumia ecosystem ya Pi, tuseme ni wengi, lakini sio kwa kiasi kile kinachotakiwa. Bado umuhimu uko pale pale wa kuendelea kusapoti hizi startups zianze kujijenga na kujiimarisha. Ndani ya miezi kadhaa, 6, 8, 12, mwaka mmoja, miaka miwili, tujikute hizi startups tayari ziwe zimeshainuka, zimeshakuwa ni kampuni zinazo offer huduma kwenye ecosystem. Kwa kumjibu huyo ndugu yangu, kuna uwezekano tukaenda kwenye open mainnet kabla ya hizi startups, kwa sababu hatuwezi tukazisubiria hizi startups zinazofadhiliwa na hii Pi Network Investments, Pi Network Venture. Hatuwezi kuzisubiri zenyewe eti ndo zije ziwezeshe open mainnet. Hapana. Open mainnet itawezeshwa na service providers na wauzaji wa huduma na bidhaa ambao tayari wamekubali kuingia kwenye ecosystem. Wataiwezesha open mainnet. Lakini wanahitaji kuongezwa idadi. Sasa namna ya kuwaongeza idadi ni pamoja na kusupport hizi startups. Kwa hiyo ninakubaliana na wewe kwamba inawezekana open mainnet ikasogezwa mbele kidogo kwa maana tu ya mazingira mengine, lakini sio hizi startups ndio zitakazosababisha isogezwe mbele. Mimi najua, mimi naamini tayari kuna watoa huduma na wauzaji wa bidhaa wengi ambao wako tayari na wamekubali kuanza kuihudumia ecosystem. Kuhudumia ecosystem ya watu milioni 60 sio kitu kidogo, ni soko kubwa hilo. Kwa hiyo najua wafanyabiashara wengi tu wanatamani kuhudumia. So si kwamba hizi startups ndio tutazisubiria tuingie open mainnet. Hapana, tunaweza kuingia, labda tu kuwepo na conditions au vipengele vingine au masharti mengine ambayo sasa hivi core team wanapambana nayo, lakini sio kutusubirisha hizi startups. Isipokuwa umuhimu wa hizi startups uko pale pale kwamba zitakapoanzishwa na kuendelea kusapotiwa, zianze kutoa huduma na zenyewe zinakuja kuongeza nguvu na kuendelea kuimarisha na kupanua wigo. Kumbuka kule kwenye zile objectives tatu, mojawapo ni kupanua wigo wa matumizi ya nini? Ya Pi. Kwa hiyo hata kama tayari tuna makampuni yanayoweza kuhudumia ecosystem, lakini bado tunahitaji kupanua wigo ili matumizi ya Pi yaendelee kupanuka duniani kote. Ndiyo maana hizi startups bado zitafadhiliwa na bado zingine zitaendelea kufadhiliwa kwa sababu huu mfuko una pesa nyingi sana, una Pi bilioni 10, na hapa tu zimetolewa dola milioni 100. Huu mfuko una Pi bilioni 10. Sasa niende kujibu swali jingine muhimu sana, muhimu sana. Ili swali ni muhimu sana. Ni hivi, hizi dola milioni 100 tumeshaambiwa kabisa kwamba Pi Core Team watafadhili hizi startups, ingawa ufadhili wao, capital yao itathaminishwa in terms of dollar, ila watapewa fedha katika Pi. Sasa swali ni kwamba hizo Pi watapewa kwa thamani ya GCV au watapewa kwa rate ya Pi iliyoko sokoni sasa hivi? Sijui kama umeelewa swali. Yaani hizi startups kama zinafadhiliwa kwa kupewa Pi, hizo Pi watapewa kwa thamani ya Pi moja ikiwa na thamani ya dola 314,159, au watapewa Pi kwa thamani ya market price iliyoko sokoni sasa hivi. Ndugu zangu, siwezi kusema ninamiliki jawabu la hilo swali. Siwezi kusema ninamiliki au nina uhakika na jibu la moja kwa moja la hilo swali. Lakini nataka nikutazamishe mawazo ya aina mbili, alafu wewe mwenyewe na mimi tutasaidiana kufanya conclusion. Hebu tufikirie hivi. Twende kwa njia ya GCV. Tuanzie huko kwanza. Twende kwa njia ya GCV. Tukubaliane kwanza. Sasa hapa sijasema, sio jibu langu, ila nasema tukubaliane tuweze kureason, tuweze kufikiri pamoja mimi na wewe. Tukubaliane. Pi Core Team wametenga dola milioni 100 ili kufadhili startups. Okay? Okay. Zinatoka wapi? Zinatoka kwenye mfuko wa Pi Foundation ambao una Pi bilioni 10. Yaani Pi zilizomo mule ndani ni bilioni 10.
Ingawa zote hazijawa released bado, lakini tuseme huo mfuko utakuwa na Pi bilioni 10. Sawa eh? Alright. Sasa ikiwa wameamua kutenga dola milioni 100 na ikiwa Pi moja ina thamani ya GCV, ina maana watatenga Pi ngapi kufadhili startups? Hilo ndo swali la msingi nataka tulijibu mimi na wewe. Ikiwa wanatenga dola milioni 100, dola za Marekani, na kama Pi moja ina thamani ya GCV, hizo Pi ambazo watazitumia kufadhili hizo startups ina thamani ya GCV, ina maana wanatenga Pi ngapi? Okay? Tujibu hilo swali. Haya, twende. Pi moja kama ni GCV, ina maana ina thamani ya dola 314,159. Pi mbili dola 628,000. Pi tatu dola 900,000, kama na ngapi? Kama na 30, kitu kama hicho. Okay, au 40. Hebu tuweke wastani. Tukadirie, tuweke makadirio. Pi tatu zinafika kama dola 900,000 na 900,000 na kitu. Hebu tukadirie ili kurahisisha mahesabu. Tuchukulie Pi tatu ni dola milioni 1. Pi ngapi? Tatu. Sasa sema Pi tatu ni sawasawa na dola milioni 1. Haya, dola milioni 100 ni sawa na Pi ngapi? Si Pi 300. Sasa swali, tunataka kwenye ule mfuko wenye Pi bilioni 10 tutoe Pi milioni 300 ambazo zina thamani ya dola milioni 100, tuzitumie kufadhili startups. Alafu tunakuwa excited kabisa, tunakuwa na mhemko, tunakuwa na nini? Tumehamasika, yani tunashangilia mpaka tunatoa tangazo wiki nzima kabla kwamba kuna tangazo muhimu tunawaleteeni tarehe 14 mwezi wa 5. Alafu tangazo lenyewe ni la kuja kutenga Pi 300. Hizo Pi 300 tunazozitenga zikafadhili startups za kusupport ecosystem. Seriously? Okay. Nataka tuelewane. Si tunasema kwamba Pi Core Team watatumia Pi kufadhili startups, na wanasema hizo Pi zitakuwa valued in terms of dollars, si ndio? Sasa tunajiuliza watatumia GCV? Tukasema tuchukue hilo wazo la kwanza, watatumia GCV. Ina maana kama Pi moja ni dola 300,000, ina maana unahitaji tu Pi tatu ili upate dola milioni 1. Kwa hiyo dola milioni 100 unahitaji Pi 300. Ina maana mradi mzima wa Pi Network Venture umetengewa Pi 300. Ndugu zangu, hebu liweke hilo wazo pembeni. Liweke hilo wazo pembeni. Njoo upande wa pili, kwamba pengine watatumia market value, market price ya sasa hivi. Maana yake ni nini? Hebu tuchukue wastani. Sasa hivi ina Pi moja huko sokoni ni kama senti 90, senti 80. Okay, chukua kwamba rate ya sasa hivi ni dola 1. Pi moja ni dola 1. Maana yake tunapozungumza kutenga dola milioni 100, unazungumzia kutenga Pi milioni 100. Kama kila Pi moja kwa sasa huko sokoni na thamani ya dola 1, ina maana unazungumzia kutenga Pi milioni 100. Definitely kwenye mfuko wenye Pi bilioni 10, of course haziko huru zote bado, hazijawa released zote, labda kadhaa, lakini unapotenga Pi milioni 100, Pi milioni 100, Pi milioni 100, Angalau inaonekana umetenga fungu fulani kutoka kwenye fuko la Pi bilioni 10. Mimi nashawishika kuamini kwamba Pi Core Team watatumia Pi kufadhili hizi startups, lakini watazitumia kwa rate au kwa thamani ya market value ya sasa hivi, sio kwa GCV. Kwa nini? Kwa sababu wakati huu ambapo hizi startups zinahitaji kufadhiliwa, wanapochukua hizo Pi watakazopewa na Pi Core Team, wanataka wakanunue resources kule nje, na wao watalazimika kulipa huko nje zile huduma au zile bidhaa wanazozinunua kule, watalazimika kulipa kwa kutumia rate iliyoko sokoni sasa hivi. Twende pamoja ndugu zangu. Watalazimika kulipia huduma au kulipia resources, equipment kule wanakoenda kuzinunua kwa kutumia thamani ya Pi iliyoko sokoni sasa hivi. Kwa hiyo Pi watawapa Pi Core Team, Pi Network Venture watawapa hizi startups Pi kwa idadi ambayo itawawezesha wao kupata huduma na resources wanazozihitaji kule nje. Kwa hiyo watawapa kwa rate, kwa thamani ya Pi sokoni sasa hivi. Sasa swali ni kwamba je, ikatokea kwa mfano hii startup moja inahitaji kupewa dola 50,000. Manake watapewa Pi 50,000, si ndio manake? Je, ghafla tukaingia open mainnet wakati ameshapewa Pi 50,000? Yes, atakaye sherehekea, atakaye faidika, atakaye nufaika ni hii startup, ni hii kampuni ambayo imepewa ufadhili wa Pi 50,000 kwa rate ya dola 50,000, lakini baada ya muda mfupi tukaingia open mainnet. Kwa hiyo sasa anaenda kununua resources na bidhaa na analipia consultations kwa kutumia GCV. Kwa hiyo atajikuta ana Pi nyingi na utajiri mwingi sana, kwa sababu zile Pi zitapanda thamani, zitakuwa na thamani ya GCV wakati alipewa thamani ikiwa ndogo. Yes, na hiyo hasa ndiyo maana ya ufadhili. Ndugu zangu, hiyo hasa ndiyo maana ya nini? Ya ufadhili. Alipewa hizi Pi kwa kuwa underrated wakati ule, lakini sasa zimepanda thamani, kwa hiyo anaonekana kama amependelewa. Yes, hiyo ndiyo maana ya ufadhili. Naenda kwenye conclusion. Ninaamini Pi Core Team watafadhili hizi startups kwa kutumia Pi, ila watathaminisha capital na usaidizi wao na investment yao kwa kutumia the current market price ya hizi Pi. Na ikitokea tumeingia open mainnet na thamani ya Pi ikapanda, atakayenufaika ni yule mmiliki wa startup ambaye atakuwa amepewa Pi nyingi, wakati huo zikithaminishwa chini na sasa zitakuwa na thamani ya juu. Na hiyo hasa ndiyo maana ya ufadhili. Ndugu zangu, ninahitimisha kwa kusema hivi, kwa huu uchambuzi mfupi, sijui niite mfupi tena, kwa huu uchambuzi mfupi niliofanya kwenye lile tangazo letu la Pi Network Venture, ninaiona seriousness ya Pi Core Team katika kujenga mradi wa Pi. Matokeo yake, kwa sababu pia ninatambua bado tunaendelea kusubiria na kufuatilia sheria za stablecoins ambazo zinaendelea kuchakatwa Marekani, na nimepata taarifa kwamba wiki hii inawezekana zikapigiwa kura kwenye bunge la Marekani na zikapitishwa kuwa sheria. Inawezekana baada ya wiki moja baadaye tukawa na sheria za stablecoin tayari Marekani. Kwa hiyo mazingira yakawa yameshawekwa kujua kama tumetimiza vigezo au bado. Kwa sababu ya mambo yote hayo, na bado Pi Core Team wanaendelea kupambana kutimiza baadhi ya vigezo na masharti mengine kuhakikisha wanapeleka kwenye open mainnet, bado nina matumaini makubwa kwamba tarehe 28 Juni inawezekana tukaenda open mainnet, na sio mimi nimesema. Nakumbuka hata Madam Doris alivyotuambia hicho kitu, alisema tusijihakikishie. Kwa hiyo mimi nasema inawezekana tukaenda, lakini pia inawezekana ikaahirishwa.
Hapa ndipo ninapoweka ushauri wangu. Ikitokea tumeahirishiwa Open Mainnet isifanyike mwisho wa kota hii ya pili, kwa maana ya Pi 2 Day, hatutakiwi kukata tamaa au kuvunjika moyo au kujeruhika nafsi zetu. Mimi nauona uwezekano inaweza ikatokea, na bado pia inawezekana tukaahirishiwa ikiwa Pi Core Team wana focus katika kuimarisha mazingira na vipaumbele vyao vya kutengeneza mifumo ya ulinzi, decentralization ya zile dApps, masuala yote na nodes, kila kitu kikae vizuri, ndio watupeleke Open Mainnet. Ikiwa bado wanayaona hayo hayajakamilika na wakaamua kuahirisha Open Mainnet, sisi hatutakiwi kuvunjika moyo wala kuona kama kuna jambo lolote ambalo linaelekea kuharibu mradi. No, mimi ninachokiona ni kwamba mradi unazidi kusukwa, mradi unazidi kutengenezwa, mradi unazidi kuimarishwa ili tukiingia Open Mainnet tuweze kula matunda ya mradi wetu. Ndugu zangu, ushauri wangu ni huu. Unatakiwa kuishi ndani ya mradi wa Pi kana kwamba utakuja kuingia Open Mainnet mwaka mzima au miaka miwili baadaye. Hutakiwi kuishi ndani ya mradi wa Pi kana kwamba una uhakika utaingia Open Mainnet kesho kutwa. Kuna watu wamefika hata hatua ya kwenda kuazima pesa benki, kuazima pesa kwa watu. Bwana, naomba uniazime pesa shilingi milioni 5, milioni 10, nafanyia jambo fulani, siku fulani nitakurudishia. Wakiamini kabisa kwamba Open Mainnet itatokea wakati fulani na atapata pesa za kwenda kulipa deni. Ndugu zangu, mnakosea. Mnakosea. Mimi binafsi nimesema tena na tena na tena, nina imani na mradi wa Pi sana na ninajua utafanikiwa, lakini nimejiwekea mbele kwamba hata tusipoingia Open Mainnet miaka 3 baadaye, yani toka mradi umeanzishwa mpaka sasa ni miaka 6 inaelekea 7, hata tukifikisha 10, miaka 10 ndio tuje tuingia kwenye Open Mainnet, mimi bado nitakuwa na stamina ya kuendelea. Nimejiwekea hivyo ili nisipate pressure yoyote. Nachimba vizuri, nanunua Pi kila wakati, nanunua Pi kidogo kidogo kwenye exchanges, naziweka kwenye wallet yangu, nahakikisha uchimbaji wangu unaenda vizuri, yani kwenye mradi wa Pi niko vizuri, lakini wakati huo huo naishi kana kwamba huu mradi wa Pi siutegemei yani. Usiuwekee mradi wa Pi malengo kwamba nataka mwezi ujao ndio ulipe madeni na mradi wa Pi, au nataka mwezi ujao ndio nianze au nifanye hiki ile. No, no, no. Uweke huu mradi kwamba ikitokea mwezi ujao umefanikiwa, well, malengo yako, mipango yako, mikakati yako ni hii na hii itafanikiwa. Ikitokea haijawa hivyo, hata ikaenda kuwa hivyo mwakani, hata ikaenda kwa hiyo miaka 3 ijayo, bado maisha yako yanaendelea kama kawaida. Ndugu zangu, ndiyo maana siku zote nimekuwa nikiwashauri na kuombeni, na leo nakusihini tena, kama umeajiriwa, endelea kwenye ajira yako kama kawaida, kana kwamba Pi haipo. Lakini upande wa pili, unaiwekea malengo na unaichimba vizuri na unailinda na usiiuze na unanunua Pi, lakini unaishi kana kwamba unafanya ajira yako na biashara yako kana kwamba haipo. Umeona eh? Kama wewe unafanya biashara, kama una jambo lolote unalojishughulisha nalo, fanya kana kwamba Pi ni kitu cha baadaye sana cha watoto wako au cha wajukuu wako. Hivyo ndugu zangu, nirudie jambo lile ambalo nimekuwa nikilisema siku zote. Siku zote nimekuwa nikilisema ile. Ndugu zangu, mimi sio mchoyo. Mwenyezi Mungu alinisaidia, na ninasema hii ni bahati kwa sababu ni Watanzania wachache walipata bahati kama hii. Mimi nilirudi kusoma degree yangu ya pili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na miaka ile 2010, 2009, 2010, 2011, wakati nasoma masuala ya finance pale, nikajikuta nimevutika sana mimi kufanya hizi biashara za stocks.
masuala ya hisa, kwenye masoko ya hisa. Kutokana na nilichokisoma pale Mlimani, nikaamua nikafanye field au nikafanye hiyo tunaita nini, ni thesis tunaita nini, natumia neno rahisi la watu kuelewa. Nikaamua kwenda kufanya utafiti wangu kwenye soko la hisa, masoko ya hisa haya ya Dar es Salaam, Nairobi, East Africa. Najaribu kuchunguza haya masoko ya hisa ili pengine iendelee kunipanulia ufahamu. Huko ndugu zangu ndipo mimi niliendelea kujikuta kwamba naongeza ujuzi, naongeza ile kiu, ile hamasa. Nikazamia humo sasa kuanza kusoma masuala ya forex exchange, masuala ya forex trading, masuala ya stock trading indices hizi, mpaka baadaye nikaanza kusomea masuala ya cryptocurrencies. Na baadaye nilipokuja kuanza kufanya training Tanzania na kwenye makundi mbalimbali, na nikaja nikaamua pia kufocus katika kufanya trading, nikajikuta kwamba muda wangu umebanwa, nikaacha kufanya training, nikaacha kufanya trading, nikaanza kuwekeza katika hayo maeneo. Kwa hiyo nikajikuta nimekuwa investor, nimekuwa mwekezaji katika hayo maeneo. Nawekeza katika masuala hayo ya crypto, nawekeza katika masuala hayo ya hisa, nawekeza katika hayo masoko ya hisa, nawekeza katika masuala ya forex. Mimi nafanya forex trading lakini kwa kutumia marobot. Siwezi tena kufanya mwenyewe, kwa kutumia marobot. Sasa ndugu zangu, huo ukawa ni mlango wangu wa kuanza kufuatilia na kuchunguza haya masuala ya blockchain na kufuatilia uwekezaji katika masuala ya blockchain na nini. Kwa sasa hivi ninapokutana na mtu ambaye ana viela vyake vidogo, mimi sifanyi training, mimi siwezi kumtrain mtu, siwezi kumsimamia mtu, ila nina utaalamu na ujuzi wa kumwelekeza mtu kwenye hayo maeneo kwamba nenda pale, wekeza kamilioni kako haka, wekeza vimilioni vyako viwili vitatu hivi, vitakusaidia uishi maisha yako kwa raha, kwa amani, bila presha za maisha. Kuna maeneo unaweza ukawekeza hivyo vihela vyako vidogo, ukaendelea kupata chakula chako na watoto wako na maisha yakasonga mbele. Nimesema tena na tena, mimi sina uchoyo wa kuelekeza watu na sihitaji kulipwa chochote. Unaona ndugu zangu, kama kuna mtu anaanza kuhangaika kwa sababu ya anaona pai yake anataka auze, anataka sijui apate hela aishije, hiyo pai unatakiwa uiache kabisa. Yani uwe ni mradi wa kuokoa ukoo mzima. Yani pai usiuze pai zako, acha ziache, zitakuja kukulelea ukoo mzima, zitakulelea watoto na wajukuu. Ziache, tukiingia open mainnet hata kama ni miaka miwili mitatu baadaye, huo ndio mradi wa kukuondolea umaskini wa ukoo mzima, hiyo Pi project. Lakini kwa maisha ya kawaida, kama unahangaika hangaika, una viela vyako, unatafuta mahali pa kuweka upate faida, maisha yaende, nitawasaidieni ndugu zangu. Sihitaji kuwa mchoyo katika hayo maeneo, na sihitaji kutangaza mradi. Sina mradi ambao tunaita watu tuje tukae humo kama hizi mnazoziita network. Sina hizo network, lakini niko tayari kusaidia Watanzania wenzangu. Kwa nini nafanya hivyo? Nafanya ili upate sababu ya kubembeleza mradi wako wa Pi. Usiuze Pi, usiziingilie, usizivuruge, tafuta pesa zako kwa njia zingine, na Pi iache, akaunti ya Pi iache endelee kutuna na kusubiri open mainnet. Naamini kwa maneno haya machache nitakuwa nimewashawishi rafiki zangu na ndugu zangu ili tuendelee kupambania mradi wetu wa Pi. Na kama unaona mimi naweza kuwa wa msaada kwako kwenye maisha yako, sihitaji unilipe chochote, nitakuelekeza, nitakushauri, nitakuongoza na Mungu atakusaidia, utafanikiwa kuishi maisha yako tu mazuri bila pressure, bila madeni, na bado mradi wa Pi utakukuta mbele. Ndugu zangu, imekuwa ni makala ndefu kidogo, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu pia tulipata wakati mrefu wa kutokuwa pamoja. Kwa hiyo tunapokutana sasa katika makala hii nyingine ndefu, wala haitokuwa ni kama kuwapotezeeni muda. Ninawashukuruni sana ndugu zangu. Kama umeweza kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka sasa hapa, hongera sana. Hongera, wewe ni mtu unayetafuta maarifa. Wewe sio mtu unayependa vi-update vifupi vifupi, unapenda maarifa. Ninakupongeza.